Kiachana na hayo, turuke kwenye kingo za mahakamani. Polisi wanamtafuta afisa mkuu mtendaji wa tume ya huduma za walimu nchini Gabriel Lengoiboni kufuatia agizo la mahakama kuu ya Nakuru kwamba atiwe mbaroni. Jaji Janet Mulwa mapema hii leo amempa makataa ya siku 60 inspekta mkuu wa polisi mpya Joseph Boinett kumtia nguvuni Lengoiboni na kumpeleka yeye mwenyewe katika gereza la Kamiti kwa kupatikana na hatia ya kukiuka agizo la kufika mahakamani. Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Gabriel Lengoiboni, afisa mkuu mtendaji wa TSC na vilevile katibu mkuu wa tume hiyo, amehukumiwa kifungo cha miezi 6 kwa kukosa kufika mahakamani kuitetea tume dhidi ya madai ya kukosa kutoa malipo ya uzeeni kwa zaidi ya walimu 52,000 waliostaafu. Fedha hizo za malipo ya uzeeni zinakadiriwa kuwa zaidi ya shilingi bilioni 16.7.
Justice Mukule directed the Inspector General to have the CEO TSC arrested and escorted to Kamiti Maximum Prison for 6 months.
My client does not pay pension. If he did, it will be a lot easier for him to be able to either pay or advise on the way forward.
I direct that the new Inspector General of Police do apprehend and escort the TSC Secretary General, Gabriel Lengoiboni, to Kamiti Maximum Prison for detention for a period of 6 months in conformity with this court orders issued on the 16th May 2015.
Mulwa alisema walimu waliostaafu hawajalipwa pesa zao yapata miaka 7 sasa tangu uamuzi huo wa mahakama kutolewa. Hivyo basi Lengoiboni anafaa kuadhibiwa. Naibu Inspekta Mkuu wa Polisi Samuel Rachi alifika mbele ya mahakama ya Nakuru kutoa sababu za kutomkamata Lengoiboni, huku akisema kuwa mkuu huyo hayupo nchini.
The arrest will be effected and will be presented as the court order.
Kesi hiyo itasikizwa tena tarehe 14 mwezi Mei. Francis Mtalaki, KTN Leo.